Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yaliyojiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Habari kubwa tulionayo ni kwamba Da Young Africans wametangaza panga zito mno katika kikosi chake cha msimu huu kuelekea msimu ujao. Ni wachezaji zaidi ya 12 wanatangaza kuwaacha. Ni kina nani hao? Ni nani anaondoka? Wapo wa kimataifa, wapo wazawa. Ni kina nani hao? Basi kaa nasi hapa Malecom uweze kupata habari zote hizo hapa, na nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini na ubofye alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na familia hii kubwa na pendwa ya michezo na burudani, na ukifanya hivyo utakuwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kupata notification pale ambapo tunapandisha habari yoyote ile kwa ajili yako. Kunako viunga vya Jangwani, moshi unafuka, watu wanaondoka, na hapa ninavyokuambia klabu ya Da Young Africans imetangaza kuwaacha wachezaji wake, wapo wazawa na wa kigeni, katika dirisha hili kubwa linaloingia muda si mrefu baada ya ligi kuu Tanzania bara ama msimu wa ligi kumalizika. Wachezaji hao tukianza na wale wazawa, mchezaji wa kwanza tunamuona hapa ni Abubakar Komeni, golikipa huyu ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa msimu uliopita na amekuwa akikosa nafasi ya kuanza kunako milingoti ya Da Young Africans kwa maana ya kukosa nafasi katika nafasi ya goalkeeper, kwani tunaona goalkeeper namba 1 ni Djigui Diarra na goalkeeper namba 2 ni Abutwalib Mshery. Hivyo Abubakar Komeni amekosa nafasi na Da Young Africans wako tayari kumwachia akatafute malisho kunako klabu nyingine. Mchezaji mwingine ni The Wonder Kid Dennis Nkane ambaye alisajiliwa kutoka klabu ya Biashara na watu walikuwa na matarajio makubwa sana, hususan wapenzi wa Yanga wakiamini kijana huyu mdogo angekuja kufanya wonders kama wanavyomuita The Wonder Kid, lakini kwa bahati mbaya amekosa nafasi kunako kikosi cha Da Young Africans, hivyo kufanya Da Young Africans kuamua kumuondoa kwenye kikosi hicho, na habari zinasema huenda akatolewa kwa mkopo. Anakwenda klabu gani bado hawajaweka wazi, lakini kwenye mipango ya msimu ujao Dennis Nkane The Wonder Kid hayupo katika mipango ya kikosi cha Da Young Africans. Mchezaji mwingine ni kiungo mkabaji Jonas Mkude Nungu Nungu, mchezaji huyu mkongwe ambaye Yanga walimsajili katika dirisha lililopita akitokea klabu ya Simba Sports Club, naye ameingia katika orodha ya wachezaji ambao Yanga wanatarajia kuwaacha kuelekea dirisha kubwa la msimu huu likifunguliwa. Basi Dennis Mkude milango iko wazi kwake, na inavyosemekana huenda akatimkia kunako Singida Black Stars ama Namungo, lakini mpaka hivi sasa bado haijaeleweka anaelekea wapi. Lakini katika mipango ya msimu ujao Da Young Africans wamemuondoa kwenye orodha ya wachezaji ambao wanatarajia kuwa nao. Mchezaji mwingine mzawa ni Clement Mzize, mshambuliaji hatari sana huyu, ambaye taarifa za awali zinasema ya kwamba vilabu mbalimbali vya Afrika pamoja na barani Ulaya vimeonyesha interest ya kutaka huduma ya mshambuliaji huyu ambaye ni kinda wa Da Young Africans. Performance yake imekuwa ni kivutio kikubwa sana ndani na nje ya Afrika, na kwa Afrika inasemekana ya kwamba klabu ya Zamalek imeshaweka mpunga mzito mno kwa maana ya kumnunua kutoka Da Young Africans, lakini pia maslahi binafsi ya mchezaji, dau ambalo Yanga ni ngumu sana kulipiga chini. Hivyo huenda Clement Mzize naye akaondoka kunako klabu ya Da Young Africans, huku vilabu vingine vya barani Ulaya ikiwemo klabu ya Olympique de Marseille ya ligi kuu ya nchini Ufaransa na yenyewe ikionyesha interest na dau walioliweka. Da Young Africans kama wakiruka bas itakuwa ni Jambo la kushangaza mno, lakini asilimia zaidi ya 80 inaonyesha kwamba Clement Mzize huenda asibaki Young Africans. Atakwenda wapi? Basi hilo ni jambo ambalo ukikaa Malecom hapa tutakujuza kila kitu ambacho kinaendelea, lakini kwa hivi sasa msimu ujao, taarifa zinasema Clement Mzize hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa na kikosi cha Young Africans. Hao ni wachezaji wazawa, na kwa upande wa wachezaji wa kimataifa tunaona tayari Stephane Aziz Ki ameshauzwa kunako klabu ya Wydad Casablanca kwa kiasi cha bilioni 1.8 ambacho Young Africans wamekiweka kibindoni kama ada ya usajili kutoka kwa Wydad Casablanca ambao walivunja mkataba na Young Africans. Hivyo Wydad ambao wanashiriki kombe la dunia la vilabu walimchukua Stephane Aziz Ki kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuimarisha kikosi hicho kuelekea michuano hiyo mikubwa kabisa duniani kwa ngazi ya vilabu. Mchezaji mwingine wa kimataifa ambao Young Africans wako mbioni kuachana naye ni Kennedy Musonda, mshambuliaji huyu kutoka nchini Zambia ambaye alisajiliwa misimu miwili iliyopita, lakini amekuwa akikosa nafasi kama mshambuliaji, lakini uwezo wake na nafasi ambazo alikuwa akipata bado havifanani. Uwezo wake ni mkubwa, lakini amekosa nafasi kunako kikosi cha Young Africans, hivyo Yanga huenda wakamwachia akatafute malisho sehemu nyingine. Mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa huenda baadhi ya watu walikuwa wanatarajia baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, huenda yeye sasa angechukua ufalme pale kunako klabu ya Yanga, lakini mambo si shwari, kwani yeye tayari anaonesha anahitaji kuondoka kunako klabu hiyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonesha kabisa amefuta picha zote ambazo alipiga akiwa na jezi ya Yanga, na zilizobaki ni zile ambazo tunaziita collaboration, picha ambazo zimepostiwa kwa kushirikiana na akaunti nyingine, lakini zile ambazo aliposti yeye kama yeye amezifuta zote. Hiyo ni ishara ya kwamba huo ni mkono wa bye bye, na inavyosemekana kwamba pia hakuwa na furaha kunako kikosi hicho kama ile aliyokuwa akiipata upande wa pili, kwani tunakumbuka ya kwamba amesajiliwa mwamba wa Lusaka huyu kutoka klabu ya Simba Sports Club. Mchezaji mwingine wa kimataifa ambao Yanga wako mbioni kuachana naye ni Yao Kouassi Attohoula ambaye hivi sasa amekuwa akiandamwa na majeraha, hivyo kufanya klabu ya Young Africans kukosa huduma yake kwa kipindi kirefu, hivyo wanapanga kuachana naye na kutafuta mbadala mwingine wa fullback ya kulia, ambapo tayari wameshaingia sokoni kutafuta mashine nyingine ya kuja kuzima mbavu ya kulia. Mchezaji mwingine wa kimataifa ambao Young Africans wana mpango wa kumuuza ama kuachana naye ni Djigui Diarra, goalkeeper huyu the screen protector, ambaye amekuwa ni nguzo imara kunako milingoti ya Young Africans. Ni mchezaji ambaye hakuna shabiki yeyote wa Yanga ambaye atakwambia kwamba Djigui Diarra hahitaji abaki, lakini pamoja na kwamba viongozi, mashabiki na wapenzi wote wa soka wanatamani Djigui Diarra aendelee kuhudumu kunako klabu hiyo ya Young Africans, lakini dau lililowekwa mezani ni linashawishi ya kwamba Djigui Diarra basi aweze kuondoka, kwani vilabu kadhaa barani Afrika vimekuwa vikihitaji huduma ya goalkeeper huyu namba moja wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa ya Mali. Na inaelezwa ya kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi, nayo iko kabisa kipaumbele kabisa kumtaka goalkeeper huyu wa kimataifa, na dau walioweka mezani basi tu ni Yanga wao waangalie ni namna gani wanamuacha. Kwa hiyo swala lililopo mezani hivi sasa ni kwamba Young Africans wanamuuza Djigui Diarra. Ni bei dau ni kiasi gani, anauzwa kwa kwenda kwa klabu gani? Basi ni muda tu utazungumza na wewe utapata updates wa kwanza baada ya taarifa hii kukamilika. Mchezaji mwingine tunayemzungumzia hapa ni Pacome Zouzoua ambaye mpaka hivi sasa mkataba wake unaelekea ukingoni na bado hajasaini mkataba mpya, na inaelezwa kwamba kuna ofa nyingi sana zinamfuata kwa kutoka ndani ya nchi pamoja na nje, na tunavyozungumzia ndani tayari vilabu kama Simba Sports Club na Azam FC wako tayari, wako muda wowote kumsubiri Pacome Zouzoua amalizane na Yanga, na aondoke klabuni hapo kama mchezaji huru na ajiunge na klabu zao. Na Young Africans wanaendelea kupambana kuendelea kumbakisha Pacome Zouzoua, lakini mpaka hivi sasa jitihada zao za kumsainisha mkataba mpya zimegonga mwamba, lakini bado haieleweki kwa asilimia 50 kwa 50 anaondoka ama anabaki, lakini mambo yasipoenda vizuri basi naye huenda akaondoka kunako viunga hivyo vya Young Africans. Hao ni wachezaji ambao Young Africans wametangaza kuwaacha msimu ujao na wale ambao wameuzwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya timu zao huko, kama tulivyoona Stephane Aziz Ki ameenda Wydad kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia la vilabu. Na nini maoni yako kwa usajili huu ambao Yanga wamekwenda kuufanya, kwa maana ya kuwaacha hawa wachezaji na kwenda kuwatafuta wachezaji wengine watakaokuja kuziba nafasi zao? Niambie ni nani ambaye unatamani angebaki katika usajili huu na ni nani ambaye unaona ni sahihi kuondoka, na pia tuambie ni nani ambaye ungetamani aje azibe nafasi zao pale katika kikosi cha Young Africans. Tuambie katika maoni hapo, twende sawa. Lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kwa taarifa zote za usajili na habari mbalimbali za soka na burudani hapa nchini na nje ya nchi, basi bofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine, bye bye.